Heavenly Breath TV.
Consider it robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, taking the form of a bond servant and coming in the likeness of men. And being found in appearance as a man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even the death of the cross. Therefore, God also has highly exalted him and given him the name which is above every name, that at the name of Jesus every knee shall bow, of those in heaven and of those on earth and of those under the earth, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Cha tuombe. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante, twainua jina lako asubuhi ya leo na kulitukuza kwa kuwa hewe ni Mungu mkuu Bwana. Tunapoenda kusikiza neno hili Bwana, tunaomba likawe neno lenye msaada katika maisha yetu Bwana, likawe neno Bwana lenye kututia nguvu, kututia moyo, kuturekebisha na pia kutuelekeza katika njia zako Bwana. Pokea sifa kwa kuwa hakuna Mungu mwingine kama Jehova, ndio stahili sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kushukuru. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua sisi kama kanisa tunafuata nyayo za nani? Eh? Tunafuata nyayo za Yesu Kristo na pia tunafuata nyayo za wale walio mbele yetu. Unajua wale walikuwa mbele yetu ndio waliweza kutujulisha nani ndiye Yesu Kristo, na ndipesa nayo Roho Mtakatifu asukulie pale. Bwana Yesu apewe sifa. I'm very sure before everyone aweze kupata wokovu alielekezwa na mtu. Hiyo ni kumaanisha lazima kungekuwa na mtu mbele ili aweze kukuelekeza kwa jambo hilo. Sijui kama tunaelewana. Ni lazima kungekuwako mtu mbele ndio huyo mtu aweze kukuasha hini kwa Yesu. So from there ndio naye Roho Mtakatifu asukulie pale, na bado hata Roho wa Mungu akichukulia, si kumaanisha ati walimu wamewekwa kando. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana unaona siku hizi kuna a lot of confusion. Ni kwa sababu tukisaingia ndani ya Kristo na tuanze kupata ufunuo ufunuo hivi, ukisoma neno unapata ufunuo. Sasa walimu tunawaweka kando. Haleluya. Na ndio unaona kumetokelezea mpaka pia madhehebu zingine za ajabu ajabu. Unapata watu wanaambiwa sijui lazima upakwe mafuta, sijui ufanywe nini. So kwa sababu ya jambo kama lile, ndio sasa unapata kuna confusion mingi katika dunia hii. Mpaka kuna mchungaji tulikuwa tunaongea naye jana akaniambia kuna wimbo imetolewa, nataka kuisikia hata mimi, sijui ni ya Kikuyu. Inasema kanisani hakuna Mungu. Sasa mimi nikamwambia pia mimi ningetaka nisikie hiyo wimbo hata kama sijaisikia, nisikie kwa nini kanisani hakuna Mungu. Juu kila mtu anatokelezea huko tuna ufunuo wake, anaangusha kitu. Unasikia kanisa inawekewa regulations na serikali, wanasema sasa hawa tutawakanyangia. Ni kwa nini? Kwa sababu ya zile confusions ziko kanisani. Zinaletwa na nini? Zinaletwa kwa sababu kama mimi sasa niko hapa na Pastor Siome, nikaakae nione Pastor Siome, wewe unanikanyangia sana. Mimi niende pale nifungue ambulance pale, na mimi sikuwa nimeiva. Bwana Yesu apewe sifa. Ama sikuwa nimefikia hata hiyo kiwango ya kuenda kufungua kanisa. So nikifika pale naanza vituko. So sisi lazima tuelewe kitu ya kwanza, tunafuata nyayo za waliokuwa mbele yetu na nyayo za Kristo mwenyewe, naye Roho Mtakatifu anatusaidia. Haleluya! Na ndio maana pia kama ulisomi neno la Mungu ni kumaanisha wewe Bado yani usomi neno la Bwana na unasema umeokoka na unaenda mbinguni na usomi neno la Bwana, kunaonekana kuna shida mahali. Kwa sababu sasa wewe hata uwe umesoma namna gani na ukose ratiba, yani ukose, tuseme hata hii nchi yetu ya Kenya ikose katiba, constitution yenye inatuguide, tutaishi aje hapa? Haleluya. Si itakuwa ni ngumu. Kwa hivyo pia Mkristo pia bila kusoma neno la Bwana, na ndio nasema kuna nyayo za wale waliotutangulia tukiwa tunaenda tunamfuata Kristo Yesu, naye Roho Mtakatifu kazi yake sasa ni kutusaidia. Hawa watu wakati walikuwa hapa kulikuwa hivi na hivi. Kwa hilo neno tu bado anatupa ufunuo. Haleluya. Na ndio nimekuambia ujumbe wangu ni characteristic of apostolic ministry ama hiyo iko sawa. Haleluya. So hapa tukisoma tumeambiwa ya kwamba tukue na the mind that was with Christ. Bwana Yesu apewe sifa. The mind that was with Christ. Yesu ili akuje hapa duniani alikuja kufanya nini? Why Jesus came in the world? That's the first question. Kwa sababu hakuwa amekuja kwa sababu ya kila kitu, na hakuwa amekuja tu ijulikanange alikuwa hapa duniani. Alikuwa ameletwa na sababu. Ilikuwa sababu gani? Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo kuja hapa duniani, emu yake kubwa kabisa, Biblia inasema alikuwa amekuja ili tuweze kukombolewa. Haleluya. Alikuwa amekuja kwa sababu ya wale tulikuwa tumepotea, tuweze kurudishwa katika nyumba. Haleluya. Alikuwa amekuja kwa sababu ya maisha yako na yangu mimi. Sasa wewe pia mpendwa, wakati unapookolewa na umeingia katika njia za Kristo, na Biblia inasema ukuwe na that mind that was with Christ. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha wewe pia umevaa hicho kiatu. Kiatu senye tayari umeshavalishwa ni kiatu za kuleta ukombozi kwa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Umeshavikwa tayari kiatu cha kuwaleta wale tayari wamepotoka katika njia za Kristo. Lakini kwa mara mingi, especially watu huwa wanaona kazi ingine ni kama ni ya pastor, kazi ingine ni kama hiyo ni ya Minister Karen. Minister Karen akiwa hapo kila kitu iko sawa. Haleluya. Unasikia mpendo mahali kuna shida anapitia. Wewe hata kabla hujamuombea ama hata ufike kwake, ukamtie moyo, ukamjulie hali, ukamwambia bado ndugu, kuna neema ya kusonga mbele. Wewe unaona, wacha tupigie Pastor Siome simu abambane na hiyo hali. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa wewe, kwa nini basi ukaitwa na Mungu? Nakumbuka siku moja Bishop Dr. Simon alituambia, alikuwa ametuambia uliitwa na Mungu, kama umeitwa na Mungu na uko duniani, Mungu ako na sababu. Alikuwa atuambia kwa nini Mungu hakukuita na akakuhamisha uende mbinguni? Juu kama Mungu tu alikuwa amekuita tu uende mbinguni, hakukuwa na haja usinde ukikaa hapa duniani tena. Ilikuwa sasa tu umeitika, twende. Haleluya. Lakini kwa nini Mungu amekuweka duniani? Biblia inasema kitu ya kwanza yako wewe ni ukuwe na mind that was with Christ. Jambo lolote likikupata wewe, kitu gani kwanza wewe unafikiria? Hata kabla hujaenda mbele sana, ni kitu gani? Kuna siku nilikuwa katika confusion ya mambo mengi na nikasikia Roho wa Bwana akinisaidia. Hiyo mambo unaona Martin, kwako wewe ni makubwa, hata kwa mtu mwingine ni mambo mlima sana, lakini nje kwa Mungu kwa Mungu hiyo mambo ni mlima. Ni ugonjwa gani hiyo? Hiyo ugonjwa Martin, hiyo ni mlima kwa Mungu. Ni shida gani hiyo ya pesa uko nayo? Hiyo shida unataka kuniambia kwa Mungu ni mlima?
Roho wa Bwana ananisaidia kuelewa hiyo mambo ni magumu kwangu, lakini kwa Mungu si magumu. Na kana kwamba namujuliza Mungu na haifanyiki, lazima nijiulize ni kwa nini haifanyiki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mara mingi tunaombanga, lakini tunataka exactly vile umeomba Mama Anet, unataka ikuwe hivyo hivyo hivyo. Naye Mungu anaangaliaga. Mama Anet anataka gari, anaangalia kwanza. Anaangalia mambo kadhaa. Anasema hii gari itakuwa inaibiwa huko kwa barabara. Sasa wacha nitayarishe Mama Anet at least akuwe mahali ambapo hata gari itapata mahali ya kuingia, ya kukaanga. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua preparation ya kama sisi watu wa dunia, I'm very sure saa hizi nikiwa na pesa mzuri sitaenda kununua gari kwanza. Nitaangalia, oh, si ploti ziko hapa Nairobi, ninunue, nijengee familia, hata nijenge inaitwa nini ya gari? Garage. Si ndio? Zinaitwa garage. Nijenge pia ka garage ya mahali ya gari kuingianga. Sasa hapo ninunue gari. Praise God. Kwa nini Mungu ndio tunaonanga ana preparation yetu sisi? Ni kwa sababu ya kwamba hatuna ile mind ya Kristo, haijatubeba. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu tena tunamulika sana mambo ya dunia, tunasahau ya kwamba kuna ile mwito kubwa Mungu alituitia. Mimi nilipokuwa pale ndani ndipo niliona ile kazi yenyewe tumeitiwa na Mungu. Na nilipotoka pale ndipo nilianza kushukuru Mungu, nikaambia Mungu ni asante kwa maana sijawahi ingia ndani tena. Lakini sasa nimekuwa ndani na nimeona mambo kadhaa na nikasoma. Praise God. Kwa sababu tulipokuwa pale kuna watu pale, kuna jamaa sita pale, kesi yao ni Amanda, waliua. Haleluya. Na sijui kwa nini watu wanauaua kwa mambo ambayo haina maana. Ati sasa juu kuna watu wanatairiwa hospitali na wengine utairiwa msituni huko, huu wa hospitali ameenda huko msituni, wakimpea discipline ika exceed akakufa. Watu wa Western pale kulikuwa jamaa sita wa Western, ati wali discipline mtu juu ameenda huko msituni kwa wale wanatairiwa huko mpaka akakufa. Sasa mpaka yenyewe ukiwa pale unaanza kusema, oh, Mungu nimeona kwa nini umenileta hapa. Kuna mwingine alikuwa pale wako na defile, alikuwa amefanya kesi ya kesi, defilement. Ako na kesi kama hiyo pale. Sasa hata ukiwa pale unasema, oh, mimi nimeletwa hapa na kazi, ni kazi tu, hata kazi sio yangu. Unaona hata hakuna kitu. Bwana Yesu apewe sifa. So ukitaka kuangalia tumeitwa kwa sababu ya watu. Ona hiyo mioyo sasa. Imagine wanaume sita, tutakuwa tumeharibu nini hapo? Masomo ya watoto wake waishi maisha ya stress juu kuna watu sita wamefungwa. Mambo kadhaa. Watoto wakose school fees, wakose mavazi, wakose chakula. So ukiwa pale ndipo unaona kwa nini Mungu ametuita. Ni kuleta ukombozi kwa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, lazima turudie Mungu atupee the mind that was with Christ. That pure mind. Na ndio maana tunakosana. Kwa nini tunakosana? Naona Mama Anet ni kama amekimbia sana. Naanza kukwasika. Kwa nini Mama Anet amekimbia hivi? Ni kwa sababu hata sielewi niko kwa Mungu kufanya nini. In fact, Mama Anet akifanya vizuri mimi ndio nastahili kushangilia wa kwanza. Niseme haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini wale wa dunia wanajua kushangilia watu sana? Kwanza kwa vitu ambayo haina maana. Yaani mtu amefanya kitu mbaya kabisa lakini anashangiliwa kabisa. Ni mnakuwa mnaona, yaani nyinyi mpaka mnashindwa sasa ni nini ya kushangiliwa hapa? Lakini anaitwa ndume. Mtu ameoa wake tano, dunia inasema na wewe ni dume bwana. Wewe ni dume. Lakini sisi, Minister Karen amehubiri ujumbe mpaka watu wakukombolewa, moyo wa Martin na inama. Ni kumaanisha sijaelewa hata nimeitwa na Mungu kufanya nini. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unaelewa Mungu amekuita kufanya nini, tafadhali unastahili kushangilia na kumuombea mara 10 sasa afanye zaidi. Ukisikia mtu anasema ati viwete watatembea, unamwambia achana na ugali kwanza. Wewe sasa unamvunja moyo. Unamwambia achana na ugali kwanza. Viwete wa West Pesa na mtu anakula ugali. Nani amekuambia hivyo? Bwana Yesu apewe sifa. By the way, hatujaitwa the same. Do you think tumeitwa the same na Mungu? Aya, hatujaitwa the same. Kila mtu ameitwa kivyake. Haleluya. Nakumbuka siku moja tukua pale Meru Town na ndugu mwingine ni mchungaji siku ya leo pia kama mimi. Huyo ndugu tukasema tutakuwa tunapea Mungu our tithe ya masaa. Tukahesabu tukasema kwa 24 hours kuna 2 hours 40 minutes. Sasa tulikuwa tunafunga kazi zetu around 12. Tunaenda pale tutatoka almost 3. Tukaomba kwa muda wa miezi 2-3 hivi. Na siku moja tukasema tuta exercise. Na kijana alikuwa anaruko na akili hapo, kaanza kujifunga vitambaa huku sijui nini anafanya fane fane. Tukaenda tukamkamata. Tukamwambia twende kanisani. Hatukumwambia ni kanisani, tutembee hivi. Tukaenda kanisani tukamuombea. Bwana Yesu apewe sifa. Na tulipomuombea tukirudi na yeye hatuelewi kama jamaa ameshapona. Hatuna habari kabisa. Tukaingia kwa hoteli, tukakula chakula, tukamwachilia. Sasa nikiwa nimesaa kuja hapa Thika, ndio ule ndugu alinipigia simu. Akaniambia, unajua ile jamaa tuliombea alipona. Nikamuuliza kweli eh? Akaniambia hata ni alikuja kunitafuta. Alipona, hata huko nyumbani amelima sijui nyanya na nini, amefanya vitu mingi. Kumbe baba yake pesa iliibiwa na yeye akaenda Mombasa. Ati watoto wake hawezi iba. Kuloga ni kijana. Praise God. So najaribu kusema nini? Ile kitu nilikuwa nataka kusema hapo sitaki ipotee. Kuna ndugu alikuwa anatuvuja moyo katika hiyo hali. Pia ni mchungaji siku ya leo. Praise God. Alikuwa anatuvuja moyo, anasema nyinyi mnacheza nini? Wasibu. Tuliposema tuta exercise the power, alituvuja moyo, alituonyesha hey, hapana. Tena alikuwa anaona sisi ni wadogo. It was around 20 29, 29 hapo. 29 2010 hapo. Sasa ule ndugu alituambia, ai wewe. In fact ni kwa wokovu nilikuwa na mwaka moja na kitu, mwaka moja na kitu. Mwaka moja, miaka mbili. Akatuambia nyinyi mnacheza nini? Hata ni kama alituambia story ya vijana wa Skeba. Haleluya. Sasa unaona huyu ndugu badala ya tutie moyo, anatufunja moyo. Praise God. Na ndipo nasema ndipo kanisa siku ya leo. Watu wengi tuko hivyo. Unasikia mtu amesema atatoa nyimbo, huko nje anasikia ulikuwa unasema na hiyo sauti yake kweli. Nyimbo. Yaani unasikia mtu amesema ataimba, unaanza kuuliza na hiyo sauti yake kweli? Sauti iko na shida gani wewe? Kwani hujui Mungu alitumia Musa a stammerer man? Na huyo stammerer akataka kubadilisha mpango wa Mungu, anamwambia hapana. Anamwambia mimi Mungu si unajua sijui kuongea. Tuma mtu mwingine huko, mimi sitaki kwenda. Lakini Mungu anakuwa na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mtu amesema ataimba na Mungu alikuwa anataka afikie mataifa, hiyo sauti hiyo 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 itawafikia. Wacha hivyo.
Ataimba moja na ihiti. Hamujaona hiyo? Kuna mtu aimbi nyimbo tatu, nne, tano, anaimba tu moja, dunia mzima inajua. Na wengine wameng'ang'ana hapo miaka na miaka, kwa sababu huyu mtu amefanya mpango wa Mungu na kusudi la Mungu. Haleluya. Ni kama nimekwama hapo kwa mind ya Christ, but hiyo ndio msingi. Msingi ni kukua na the mind of Christ. Haleluya. Ni kwa maana sasa unajua kama uko kwa kampuni na wako na mpango wao na wewe mpango wako ni tofauti na wao, mtapelekana kweli? Hata mwajiri ya kuajiri. Kama sasa tulikuwa tunaambiwa tukiwa hapo ndani tunaambiwa tafadhali mkipelekwa jela kesho, mkipelekwa kotini kesho, nyinyi wote muende mkatae. Mseme hamkupatwa mkijenga. Na tulipatwa tukijenga kwa barabara. Sasa nikaona hata saitani ametembea juu, hata Martin ataongea uongo. Atasema sikupatwa. Na ni kweli tulikuwa tunajenga kwa barabara. Tunajenga billboard kwa barabara. Sasa lakini tumesikwa na Kenya. Lakini tunaambiwa mkienda pale mseme sio nyinyi, hamkupatikana. Ndio wakili awatoe, abaki na kesi. Haleluya. Naona vile watu hupotoshwa. Nilikuwa nasikia kama naweza sema tofauti na wao. Kama nikifungwa nifungwe. But nashukuru Mungu haikufika hapo. Haleluya. Kwa hivyo wewe kitu ya kwanza unastahili kuwa nazo ni mawazo yaliyokuwa na Kristo. Na nimekuambia mpango wa Yesu ilikuwa ni kukomboa mioyo ya watu. Haleluya. Na Biblia inaendelea kutuambia nini? Who being in the form of God did not consider it robbery to be equal with God. Yaani Biblia inasema atakana kwamba Yesu Kristo alijua mimi ndiye Mungu. Na akaelewa yeye ndio ako na uweza wote. Ili aweze kuleta mapenzi yake na makusudi yake kwa dunia hii, alisuka kiwango ya kwamba yeye ajitambui kuwa ni Mungu tena. Praise God. Na Martin akivaa kasuti. Na Mungu ambariki abaye kakiatu ya white. Ikuwe sasa yani viatu sio shida sana. Ka brown, ka white. Tumebangana pale. Nitaendelea kusuka kiwango hicho. Haleluya. Karen. Sasa ile umepanga, yani umepanga wardrobe imeenda ikapiga kona mpaka huko. Mpaka unachanganyikiwa. Mpaka unaita Clarice. Namwambia nimekuwa confused. I'm confused. Akusaidia at least uelewe itakuwa haje. Clarice anakuambia mamu hapana. Hebu vaa hii tamachi na ile gari ndio utamasi vizuri. Ukifika hapo je, utaweza kusuka kweli? Yaani uweze bado. Na ndio maana unaona si ati kubarikiwa na Mungu ni shida. Lakini anaangalia na shida kweli. Martin atafika hicho kiwango kweli? Utakuwa umeinua hiyo capacity. Ati sasa umewekelewa kila kitu hapo na bado unanyenyekea. Ama kutoka hapo sasa ni kutusalimianga ya juu. Unajua niliona kuna watu pia wasalimiana na mikono hivi hivi. Watumishi, watu wa Mungu. Anakusalimia wewe Martin ukiwa na nini? Yaani asalimiani hivi hivi. Anasalimu wengine hapa na unaona na ana ignore kabisa kuna watu wengine hapo. Aya. Ngai. Unafikiri mchezo? Mimi nakwambia ukweli.
Niliona kuna watu hawasalimi. Mimi nimeshawahi kosa kusalimu na madugu kadhaa. Tukaona mtu amekuja amesalimia fulani na fulani na akasahau kama si tuko hapo. Na hiyo sio shida kwake. Anakusalimia ukiwa nani sasa kwanza? We nani? Nani sasa wewe? Uguse mkono ya nani tena? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa jameni, sasa kama Kristo aliweza kushuka mpaka akasahau ya kwamba yeye ni Mungu, na sisi je? Hapo ndipo mahali pengine pia tumeangukia. Haleluya. Hata mtu akitoa ushuhuda unaona huyu hafai. Kwanza unauliza sasa hiyo ni ushuhuda gani alikuwa anatoa? Hiyo ni ushuhuda gani sasa? Ushuhuda gani sasa hiyo? Hiyo ni ushuhuda sasa. Mpaka mnaenda kudiscuss huko nje. Na hiyo ni ushuhuda sasa. Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Unafikiri akiwa hapa mbele alikuwa anafanya nini yeye? Yeye alikuwa anasikia ni ushuhuda. Sasa mtie moyo, haleluya. Hata kama uliona sio ushuhuda, hiyo sio shida. Alikuwa anainua Kristo. Kwani Paulo anasema nini? Paulo anasema kuna watu wanahubiri kwa sababu ya kiburi, wengine wanahubiri kwa sababu ya tamaa na tumbo za miili yao. Haleluya. Wengine wanahubiri kwa sababu ya kushindana, lakini bado kuna wale wanahubiri kwa sababu ya Kristo. Anamalizia statement ya kumalizia ndio mzuri. Anasema mimi ile kitu inanifurahisha ni ya kwamba Kristo anahubiriwa. Haleluya. Hata kama wanahubiri kwa sababu ya matumbo yao, Kristo anahubiriwa. Yaani Paulo anajitia moyo anasema Kristo anahubiriwa. Hata kama wanahubiri kwa sababu ya kushindana, Kristo anahubiriwa. Lakini wewe mtu anatoa ushuhuda unauliza sasa hiyo ni ushuhuda kweli swali? Kwani huyu mtu hata hiyo ni kitu ya kuongea mbele ya watu? Mwenye alikuwa anaongea alikuwa anasikia ni mzuri na ni ya kuongea mbele ya watu. Sasa wewe uko na shida wewe. Haleluya. Na kama mtu atarekebishwa, arekebishwi namna hiyo. Unataka kuwa mtu mzuri wa kurekebisha mtu, muite wewe mwenyewe. Mwambie pastor kuja hapa. Kitu fulani haiko sawa. Nafikiri ikifanywa hivyo ndio vizuri. Lakini kwa nini tusukuane na Minister Karen? Tuanze kuongea mambo ya tungerekebisha mtu. Hapo kuna shida. Haleluya. Musene kitu mbaya. Praise God. Na hiyo kwanza ni kitu imetega watu sana. Watu wengi wametegwa sana na hiyo. Lakini Biblia inasema ya kwamba who being in the form of God did not consider it robbery to be equal with God. Hakusindania na hiyo maneno. Alisema hapana, mimi kusudi langu ni kuokoa watu. Wanifanyie vile watanifanyia, lakini mimi kusudi langu ni kufanya nini? Ni kuokoa watu. Mstari wa 7 anaendelea kusema, bali alijifanya kuwa ana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Hebu ona sasa, the glorious God, the God of the Lord of Lords, King of Kings. Ooh. Aliyekuwako kabla ya chochote, akasahau utukufu wake wote, sasa akajifanya sawasawa na wanadamu. Haleluya. Hiyo siku sasa, omo siku utakuwa bilionea, utaweza kujifanya sawasawa na Martin kweli? Na Martin amepitia huku Route 11 na umekuja na gari inapumua. Utaweza? Unajua gari si gari. Gari si gari. Wewe nunua gari ndio ujue gari si gari. Ukinunua gari ndio unajuanga gari si gari. Kuna madam nilisikia akitoa ushuhuda akisema aliitwa siku moja mahali fulani hapo karibu na State House apewe kazi ya udriver. Lakini ile hata kama alikuwa professional, gari iliyowekwa mbele yake alianza kustuka.
Ni yeye ni is a professional driver, lakini ile gari imewekwa mbele yake, anasikia kuna kakitu kanakuja, kamtetemeko namna hii, mpaka yani unaweza fanya interview uanguke kwa sababu umestuka. Praise God. Kwa hivyo gari pia siga. Sasa wakati utatembea na hiyo gari inafumua, utaweza kushuka kwa akina Martin? Na unasikia Mungu mwenyewe, Biblia inasema alishuka akawa sasa mwanadamu, mpaka watu wanasimamisha wengine, yeye ndiye anasema hapana, wacheni wakuje. Bartimayo anataka abumbuliwe macho, wao wanamwambia wewe nyamaza wewe, unatusumbua, unatupigia kelele. Yeye anasimama anasema hapana, wachani na yeye tu akuje tu. Mwanadamu hata sini ya wanadamu hao sasa ndio wako na kiburi kuliko yeye. Hebu imagine. Walikuwa na kiburi kumuliko, wanaona wanapigiwa kelele. Badala wabuatane na mfalme hapa, wao ni kupiga kelele, wewe unapiga kelele kwa nini? Haleluya. Lakini yeye anasimama anasema hapana, wachana yeye akuje tu. Wengine wakiona Zakayo ako juu ya mti wanasema wewe kama mtu haunanga akili wewe. Yeye anaenda pale anamwambia, ulikuwa unataka kuniona, tushuka tu. Leo hata nitakuja kwako, umenifurahisha. Praise God. Tutaweza kushuka kiwango hicho. Haleluya. Hii ndio character ya apostolic ministry. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa maana kama hujui kushuka ni nini, au hujui kunyenyekea ni nini, utawezaje basi kuubeba mpango wa Mungu? Na unajua haujaitwa kwa watu wazuri sana, umeitwa kwa watu ambayo unamaliza injili hapa, wanakaa pale nje wanaifanyia analysis, wanaiangalia vizuri. Wanasema kwanza mahali kama pale alisema kitu fulani. Praise God. Umeitwa kwa sababu ya familia yenye wanasindangwa wewe ni nini kwao. Lakini Mungu amekuita uweze kukomboa hiyo familia. Familia ambayo inasema hata tukiwa na mchango hapa huyu hawezi leta hata ngiri moja. Sasa ni wa nini wachane na huyo huyu? Alichanganyikiwa, lakini umeitwa ukomboe hiyo familia. Na unasikia kabisa walikuwa wanaongea hivyo. Na wewe kwa sababu ya kutokuelewa unasema watajua mimi ni mpakwa mafuta wa Mungu. Unaanza pia kuwalaani. Na umeitwa uwakomboe. Je, utaweza kushuka kiwango cha wao? Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 8 inasema, and being found in appearance as a man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even the death of the cross. Hallelujah. Hapo ndipo mahali pengine sasa tumekamatiwa. Ati wewe kwa sababu kuna mtetemeko ama shida fulani imekuja imekuumbisa, wewe unatolewa kwa Mungu kwa sababu ya hiyo shida. Lakini yeye Biblia inasema akakuwa mnyenyekevu kabisa mpaka akaenda kwa kunyongwa akasulubishwa bado akiwa amenyenyekea. Na unajua, kumbuka huyu ndiye mtu watu wanamuuliza, anauliza watu ati mnatafuta nini? Wanasema Yesu of Nazareth. Anawaambia ni mimi. Yaani kusema tu ni mimi, wote chini wanaanguka. Kwa hivyo kama angetaka wamkamate, wangemkamata. Walimkamata kwa sababu yeye alitaka, si kwa sababu alikuja wamkamate. Sio vile askari wanakujaga wanatukamata kwa nguvu. Walimkamata kwa sababu ametaka wamkamate. Haleluya. Lakini Biblia inasema sasa akasahau hiyo nguvu yote, akapigwa mijeledi, akabaniwa chochote, akatemewa mate sasa to the point of death.
Akasulubishwa sasa akafa. Haleluya. Kwa sababu ya mpango wa Mungu maishani mwake. Lakini watu wengi siku ya leo, haleluya, siku ya leo watu wengi hata tu kitu kidogo imemtoa tu kwa Mungu. Kukosa tu house rent, nyumba ipita pita tu kidogo, huyo mtu hayuko kwa Mungu tena. Kwa sababu sasa hata unasikia anauliza huko sasa ni Mungu gani huyu tunaabudu sasa? Nani hajawahi fika hapo hapo sasa? Hapa nani hajawahi fika kwa kiwango kama hicho ya kuuliza ni Mungu gani huyu tunaabudu sasa? Tuko na mmoja hapa kweli? Tunaye mmoja? Sisi wote hatujawahi fika hapo. Nashukuru Mungu. Sisi wote tulisema hata saa ile shida ilikuwa kubwa sana, tulisema ni Mungu. Kuna wakati nikiwa Meru Maua, kuna mahali nilikuwa na kitu fulani ikanifanyikia, nikasema hapana sasa. Hata nilikuwa unajua niliokoka na mioto ingine kali sasa. Nilikuwa naona hapana nini nikiwa na Mungu, nikapatwa na maneno. Nilisikia nimerudi chini mara moja. Umeshaona baluni ikivunguliwa ikiwa imevulisiwa kabisa, ile inakuja nilifanyika hivyo ikiwa Meru Maua, na nikahisi kweli ni kama hakuna Mungu. Lakini nashukuru Roho wa Bwana huwa anakuja bado anatukusanya na anatujenga. Haleluya. Kwa hivyo sasa wewe hata wakati umepatwa na mambo bado una maintain the characteristic ya apostolic. Haleluya. Hata mambo ikiwa msito. Si Biblia inasema, si Peter ndiye anasema asurubishwe kichwa ikifanya nini? Ikienda ups and down, asisurubishwe kama Yesu. Yaani unaona yeye at the point of death yake hata ana wasiwasi pia. Stefano, Biblia inasema anaona mbingu imefunguka na anasema Mungu samehe hawa watu. Hawajui kitu wanafanya. Haleluya. Sisi tukipatwa na shida, je, tutaweza kufika kweli? Unajua kuna shida inakupatanga ya kukufikisha, yani mpaka ya kukutoa kwa dunia hii, utaweza kufuka na uende ukuwa mshindi. Nakumbuka mwalimu mwingine huko kwetu aligonjeka kansa na hakuwa ameokoka, lakini ungeenda kumuona hospitali alikuwa anakuambia, yani anakutia moyo, yani wewe unaona ako katika hali mbaya, lakini anakutia moyo. Hajaokoka. Hiyo maneno ilinishangaza sana. Yaani mpaka wewe ndio unatoka huko ukiwa umesikia umetiwa moyo. Na yeye anaenda anytime. Na ni kweli hakukaa, alienda. Lakini alikuwa anatia watu moyo mpaka unastuka, hey. Na kwani kuna kuanga aje? Lakini sasa mimi nimeokoka hata nimekosa tu bus fare. Hata si ya kuenda mbali. Mahali unaweza tembea maybe 40 minutes ama 1 hour. Wewe si utembee mpendwa. Tembea hapo ukisemanga Yesu ni Bwana bado. Lakini sasa unasema hata na sisi ndio tunaabudu Mungu gani sasa? Sasa ni mambo gani sasa? Ona vile anatembea kwa barabara. Mpaka unaona walevi unasema sasa ona wale walevi ni kukunywa wanakunywa pombe na mimi nimekosa 30 bob ya kutembea pale. Wacha na hiyo maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Bado amini ya kwamba wewe ni zaidi ya mshindi. Na hapo ndipo tumetegewa tukaanguka. Hata watu wa dunia niliwaambia hapa siku nyingine, unaenda kuwahubiria na kuuliza sasa unanihubiria uko na nini? Unajua kwa nini watu wengi tunanyamaza na wanatusida? Ni kwa sababu bado hatuna neno la Mungu. Lakini ungekuwa neno la Mungu utamuonyesha ni nini uko nacho. Na ndiye atajua hata kama ako na pesa yeye ni zero. Ndiye atajua hivyo. Mimi nimesawa itembea na tajiri mwingine hapo akaanza kuniambia sijui nini hapa kwa gari.
Nikampeleka kwa maandiko mpaka akanyamaza. Hata alikuwa anasikia ni kama anaweza niambia shuka kwa gari yangu. Lakini juu nilikuwa naenda, tulikuwa tunaenda kwa mission fulani, ilibidi anyamaze na afunge mdomo. Juu nilimpeleka mbio. Hata kuna tajiri mwingine mkubwa sana juzi juzi tukiwa na yeye akaanza kuniambia, sasa wewe Martin, unajua lazima, akaniambia, akaanza kunipea story, akaniambia sheria number 1 ya mpango wa kando. Unasikia? Ati ananiambia sheria number 1 ya mpango ya kando, she must be beautiful more than your wife. Akaniambia hiyo ndio sheria number 1, lakini lazima akuwe so beautiful kuliko your wife. Nikamuuliza, na mimi nikajifanya nikamuuliza kwa nini? Akaniambia so that hata wale watu watakuona na wewe watakuwa na swali ya kuuliza, hai anaacha bibi yake anaenda kwa ule, watasema hii enyewe angeacha. Lakini baadaye tu kidogo nikamsimamisha na maandiko sasa. Tukapelekana mpaka akanyamaza pia yeye kwa hiyo gari. Tukaenda mpaka mahali tulikuwa tunaenda. Lakini alikuwa ananiuliza, uko na hakika kabisa wewe Martin huwezi toka nje ya ndoa? Namwambia eh. Uko na hakika Martin kutoka siku ulioa hujawahi toka? Nikamwambia mimi niko sure sijawahi. Kanyamaza, akaniambia hey. Tulipo tukiwa tunaenda akaniambia hapana, kunaweza kuwa kweli kuna wanaume tofauti basi kwa hii dunia. Kwa sababu sasa yani yeye ni kweli ako na pesa, Bwana Yesu apewe sifa, na ako na kila kitu, lakini kiwango ya kunyenyekea, unajua hatutoki nje kwa sababu tunaogopa wake zetu. Praise God. Kama ni mke wangu naogopa, si kama sasa nimewambia nilikuwa Eldoret, nitafanya vile nataka huko na nikuje, kwani hatajuaje? Kwa hivyo hatunyenyekee, hatufanyi hivyo kwa sababu, si kwa sababu ya wake zetu ama waume zetu. Ni kwa sababu ya Kristo na ule mpango Kristo ako naye kwa maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio kitu inatufanya hata kana kwamba hiyo sheria nilikuwa naambiwa lazima akuwe beautiful, na kweli kuna wenye wako beautiful. Ndio maana hatuendi kwa hawa, na wale tuko na wao ndio beautiful kuliko hao. Haleluya. Kwani beautiful ni hii uso? Hii beauty ya hapa ni ya siku moja tu. Siku moja tu huyo mtu unaona kama unaweza mpiga kwa vibaya sana, kulingana na ile karakta ameanza kukuonyesha. Praise God. Hii si kitu hii. Kitu beauty ya ukweli iko kwa moyo. The beauty itself iko kwa moyo hapa. Kwa hivyo si hiyo hii ya uso. Uso kama ulibarikiwa na Mungu ukakuwa na uso mzuri, wewe shukuru Mungu, lakini sasa tengeneza ndani ikuwe kama hiyo uso. Juu kama ndani haitakuwa kama huyo uso, na kuambia ukweli, mtu ambaye akai kuolewa ataolewa, akae kwake, aishi na amani, na wewe utupwe. Haleluya. Na hata mwingine akuje akuoe pia akutupe. Na sasa tuseme yenyewe ule ndiye ako na shida. Hawezi kuwa anatupwa na wanaume wangapi? Wawili, watatu. Praise God. Haleluya. Kwani imeanza kuwa ngumu? Haleluya. Hiyo ndio ukweli. Unajua kuna watu huwa wanajidai sasa. Watu unaona huku wanatembea kama tausi. After for a few years utawaangalia ushindwe kama ni wao. By the way, Mungu kuna kitu anakuanga ametupea ya maana sana kama mjawahi jua. Wale watu hatukai ni kama tunakaa tunavutia sana. Umeshawahi jua hawa watu useeka na usee mwingine tofauti sana. Wanaseeka tu ni kana kwamba bado wao ni vijana tu. Wale watu wako kangosi laini sijui mpaka unaangalia unasikia kusikasika unaona kama ndoli. Hao wanao kuseeka kwao ni tofauti. Ni hivi.
Mnashindwa kama ni yule. Haleluya. Tumetoshanishwa na Mungu jameni. Kwa hivyo ile kitu nakuambia the beauty iko ndani ya moyo. Na hiyo ndio itaweza kukupea nguvu ya kukamata yote miaka 70 kwa ndoa. Miaka 50 kwa ndoa ni hiyo. Sio hii ingine. Hii ingine si mzee ataona huyu ameanza kuchapa. Si ataangalia nje. Haleluya. Hiyo ndio ukweli. Acha nimalizie na gani? Sitataja hapo katikati, hapo kuna mambo mengi. But tukifika mstari wa 9 inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kitu ambayo inakupea jina wewe kama Mkristo, kitu ambayo inakudhibitisha wewe kama Mkristo, kitu ambayo yani inakudhibitisha ya kwamba umeishi kulingana na makusudi ya Bwana na mapenzi ya Mungu, sio ushujaa wa kibinadamu. Haleluya. Ni ushujaa wa Kikristo. Unaona sasa Yesu hata baada ya kukua alikuwa Mungu, amejifanya yeye sio Mungu sasa, ni kama mwanadamu. Amekuja mpaka amedharauliwa na watu, wamemtemea mate, wamemfanya nini, misumari, akafa. Sasa Biblia inasema hapo sasa ndiye akaamka kama simba. Haleluya. Sasa hapo ndipo akaamka kama amepewa jina ambalo liko juu ya majina yote. Biblia inaenda kusema hapo ati mpaka kwa hilo jina kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini na the process sio mzuri, ni nzito. Haleluya. Hakuna process mzuri. Hata Biblia inatulinganisha na wanajeshi. Hakuna mwanajeshi ambaye anaendanga na kuwa mwanajeshi hivi hivi. Anakapitia ndiye akuwe mwanajeshi. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia hata mtu kama Joseph, angalia hiyo njia yake. Hata mitume wenyewe, Biblia inasema si mara moja mbili kupatwa, wanashikwa, wanatandikwa viboko, wanafungiwa ndani. Haleluya. Wewe umepigwa siku ngapi kwa sababu ya Yesu? Ulitandikwa wapi? Bwana Benja. Siku gani ulipigwa makofi hata hapo na jirani yako kwa sababu ya Yesu? Sio na umati, jirani yako akakulima kofi kwa sababu ya Yesu. Mboni ungevumilia mata wewe ungemulima. Haleluya. Hao walilimwa viboko, lakini bado wana maintain. Wanajua tazamio lao ni nini. Haleluya. Sasa ndio najaribu kuonyesha tazamio lako wewe kama Mkristo ni nini? As a believer. Huh? Na nilikuambia tafadhali umeitwa kwa sababu yetu. Kama hujui, elewa umeitwa kwa sababu yetu. Na kuna siku niliwaambia, sijui tukua Kingston, nikakwambia we ni mali yetu. Kakwambia we ni mali yetu. Kwa hivyo siwezi, ukiona na kuuliza kitu na kuambia hey, na kuna mahali naona hapaendi vizuri. Wewe unataka uambiwe na nani? Na wewe ndio mali yetu. Haleluya. So kabla ya jina, juu watu wengi ni jina tunataka. Nani hataki jina? Nani hataki jina? Jina unajua ni kusema nini? Nikipita pale kwa barabara, watu kadhaa watasema Martin amepita. Na ni gari tu imepita. Sisemi ile unajua ukipita hivi naweza sema hey, na nimeona kama nimeona mama pita. Hapana, gari tu ikipita hivi watu wanasema hey, Huyo ni Martin. Wanahusiana mgani? Hiyo hiyo gari unaona hiyo kubwa hiyo hiyo hiyo, huyo ni Martin. Hiyo ndio jina. Ama ndege inapita hapa juu, mnaona imeandikwa sijui Y, sijui yes, whatever, cent. Mnasema hii ndege ni ile Martin nilimuona akishuka naye mahali. Hiyo ndio jina. Nani, kwa hivyo sasa hapa nani hataki jina? Oh. Kwa hivyo sisi wote tunataka jina. Mpaka si already. Anasema mimi nataka jina. Haleluya. Na sasa basi kama tunataka jina, the process ya jina si nzuri. Haleluya. Process ya jina sio nzuri. Ni kufinywa na kufinyika. Kwa sababu ya hilo jina. Sasa Yesu baada ya hiyo yote, ndipo sasa Biblia inasema akapewa jina lililo juu ya majina yote, ambalo kila goti litapigwa kwa sababu yake na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Haleluya. Lakini alipata process. Lakini sisi process, hata ulikuwa unataka ufanywe hapo kwenu supervisor tu, unafanyiwa tu kamtihani kadogo, wanarudi kwa mbodi, wanasema hapana, huyo bado. Supervisor. Yaani walikaa chini wakasema, Martin, tunaona tunaweza mfanya supervisor amekaa kaa kwa hii kampuni, lakini mtu mwingine juu masetani haikosangi, setani moja ikaruka hapo ikasema, lakini kabla wacha tumfanyie mtihani. Na hiyo setani anajua kabisa Martin atapita hiyo mtihani. Haleluya. Nafanyiwa tu kamtihani kadogo naanguka. Wanarudi kwa bodi wanasema, hajafikia. Inaruka tu. Process. Juu naye pale kwa kampuni lazima ukanyange, kila mtu ajue uko hapo. Wewe umesahau uenda kwa kampuni ukaona mwenye ako na kielelele. Kuna mwenye ako na kielelele sana, mliona alipandishwa cheo hata moja? Mimi sijawahi ona. Haleluya. Hakuna. Wenye kielele mingi tuliwaacha hapo. Jameni, na masomo mingi tukawaacha hapo na hiyo masomo yao. Tulieni hapo na tukapandishwa pamoja na kukosa masomo yetu, na wakaanza kusema yenyewe. Haleluya. Process. Hakuna process mzuri. Hata rais wa Kenya ili akuwe rais, kwanza saa ile siku natangaza mimi nataka kuwa rais, na ijulikane kweli watu wako nyuma yako vizuri, unafikiri hiyo process ni mzuri? Kwani mnanyamaza? Hamkuwa Kenya 2022? 2022 hamkuwa hapa Kenya? Hiyo process ya president mmoja yako saa hii unaweza itaka wewe? Unaweza taka hiyo process? President wa Kenya mwenye ako sahi kwa kiti anaitwa William Samoei Ruto. Unaweza taka hiyo process yake? Najua mnakaa ni kana kwamba hamkuwa hapa. Huyu mtu tangu alipoingia the second term aliwekwa kando pale na akavumilia kwa hiyo baridi, akafanyiwa maneno, process mbaya, lakini leo ni rais wa Kenya. Haleluya. Kwa hivyo hakuna process hata yote mzuri. Hapa kwa Mungu ndipo tunataka process ikuje, tukimbizwe haraka, tukue milionea. Ndio at least tukifanya unajua kuna mtu akifanya watu wote wanaangalia. Juu hawajui ni nini anataka kusema. Niliwaambia kuna mtu akifanya kidole moja hivi, watu kama 20 huko juu hawajui ni nani, wanaanza kukuja. Yeye anasema bana, fulani fulani. Na ni kidole tu amefanya aje? Hivi. Kidole tu moja hivi. Watu kama kila mtu ameiona, anaanza kukuja. Yeye ndiye anawarudisha wengine. Lakini process ni mzito. Haleluya. Lakini hapa kwa Mungu tunataka After 2 months nikuwe mtu tofauti. Mimi vile niliingizwa ndani, venye niliingia ndani Monday, kuna wazo liliniingia from that day. I'm a human being and anything can happen any time and anywhere. Haleluya. Lakini mbele nilikuwa huku ningejijasa, niingie ndani kufanya nini wewe? Mtumishi wa Mungu anaenda ndani kufanya nini? Lakini kutoka hiyo siku nikaelewa I'm a human being and anything can happen any time and anywhere. Haleluya. Kwa hivyo kuna kitu hiyo siku nilisoma na ikaniingia na nikaelewa. But still I am in Christ and I love him. Zaidi kwanza nilimpenda zaidi ya kupelekwa hapo, niliongezea kupenda Yesu. Unajua hujawahi ingia hapo. Unataka kuniuliza ni nini ilikuwa hapo ndani, sitakwambia. Lakini kitu moja iko hapo, utalalia hii floor kafu. Hiyo ndio kitu moja. Kitu ya pili, kama sisi hiyo nini yetu ilikuwa imeoverflow. Kwa hivyo mnaweza lala mmekaa chini. Kama mmelala mkitaka kugeuka mnasema 1 2 3. Ndio nini wote mmelala kipanga. Sio vile unalala kwa unakuwa unafanya mguu hivi. So kuna mambo mengi nilisoma. Haleluya. So please. So ningetaka nikueleze unyenyekevu ni kitu ya maana. Haleluya. Because kama utanyenyekea utanyenyekeshwa. I think kuna kakitu sikuwa nimenyenyekea. Nikaambiwa ingia hapa unyenyekee Martin. Ukiingia hapa na I believe ukitoka hapa utakuwa umefanya nini? Umenyenyekea. Unalala katikati ya wauaji. We, nani? Are you understanding what I'm telling you? Unalala katikati ya wauaji. Na ni kweli saa ile mlikuwa mkiongea pale uliambiwa hawa watu sita ni kuua wameua. Lakini umelala katikati yao. Na wakigeuka usiku wa kunyonge. So please, tafadhali wapendwa, ningetaka niwaambie ya kwamba so long as you are in this world, wewe umeitwa kusabu watu. Haleluya. Na kama hujaitwa unisabu mimi Martin, ni kumaanisha wewe bado hujaingia kwa Kristo wala kwa mpango wa Kristo wala maindi ya Kristo iko ndani yako. Kwa maana sasa umeitwa kwa sababu yangu. Haleluya. Na mimi nimeitwa kwa sababu yako. Kwa nini basi wewe unaona hata kunisalimia ni shida? Unasema isipokuwa tu vile ni kanisa, hiyo Martin hata salamu hapana. Ni vile tu ni kanisa tu, acha nimsalimie tu. Aha. Unapaswa kunisalimia kama brother. Haleluya. Mimi sipitisi hapo. Lakini ningetaka nikuambie kuwa na the character ya apostolic. Haleluya. Kwa maana sisi wote tu kanisa la mitume. Sisi ni kanisa la mitume. Kwa sababu sisi ndio mitume siku ya leo. Haleluya. Ule mtu anataka, najua mko na maswali mingi. Mwenye anataka si ataniuliza, ataniona kando. Okay, mimi nitafika mahali pale na oh, kuna wiki nyingine ama hii ya Christmas. Niwatakie Christmas njema. Haleluya. Niwatakie Christmas njema yenye furaha na fanaka na ushindi wa Kristo. Zaidi sana ushindi wa nani? Hapana kula Christmas halafu next year ama after Christmas uanze kutafuta msamaha, toba, uanze kutafuta toba. Na kuna wengine huwa wana backslide hata kabisa. So watu kama hao wasipatikane hapa.